So guys, I think you can see this cap. Mnaweza ona hii cap. Hii cap, hii kofia nilipewa na Fred Omondi, huu brother wa ERIC OMONDI. Hii kofia mnaona hii nilipewa na yeye. Hiyo time alikuwa na show huko Ruiru, unaona, akanipea hii cap. Hii cap nimevaa. So I have some questions that I might like to ask but I will not ask. Sina lawyer, sina mwakili. Lakini chenye ningependa kuambia Wakenya, hizi vifo zenye zinafanyika, they are not genuine. They are not genuine. Kama saa hii sasa ndio huyo Fred tumempoteza. Boy mwenye alikuwa roho safi sana, alikuwa anasaidia kila mtu, alikuwa na associate na kila mtu. Huo boy alikuwa na associate na kila mtu. So mimi nilikutana na yeye na nikamwambia, Fred, kwani wewe hakuna hata kitu nitawahi kukumbuka, hakuna hata kitu nitawahi kukukumbuka nayo, eh? Tumekuwa marafiki, tunaongeanga, so why can't you give me something that I will remind you, I will remember you with? Akaniambia, so nitakupea nini? Na alikuwa na amevaa hii kofia. Akaniambia because of good relationship and friendship, take this one. Unaona? Akanipea hii cap, mnaona hapa hii ya black. But ERIC OMONDI, find out who has killed your brother. Find out the cause and the circumstances of this death. Find out. Find out the cause and the circumstances of this death of your brother. Someone cannot just die. That wasn't a person to travel with pikipiki, a motorcycle. Ule sio mtu. Yani, kwani Fred hana teamwork? Fred hana teamwork. Na that time of midnight alikuwa anaenda wapi? Ati alikuwa anaenda show. Sasa akienda show anaenda na pikipiki. Pikipiki. Then the way tumeona hiyo body, like niambie kama umepata accident na gari, eh? Umeanguka hivi, umeanguka. Umeanguka. Hizi zimeanguka chini. Tuna understand zinaweza crash down. Lakini gari kama imekubonda, si kunafaa kukuwa na malama, ma crashes, eh? Hizo hakuna kwake. Hizo hakuna. So mi nashangaa ni accident gani hii? Ni accident gani? So ERIC OMONDI, I'm calling upon you to investigate and find out what was the cause of your brother's death. What was the cause? Find out. This thing is like a stomara. This is just a stomara. Eh? So find out what has killed your brother. Find out. Huyu jamaa alikuwa roho poa sana. Huyu jamaa sio mtu wa kukufa na pikipiki eti alikuwa anaenda show. Show gani? Sasa hata kama alikuwa anaenda show, alikuwa anaenda tu kuperform peke yake. Hakukuwa na marafiki wenye wanaweza muescort. Na then to make it worse, mwenye alimbeba ati ame survive na yeye akatoka akaenda zake. How? Kama nimekubeba kwa pikipiki, tumepata accident. Tumepata accident. Si kwanza nafaa maybe mimi sijaumia sana. Si nafaa kukuconsider. Nikupeleka hata kwa hospitali. Si eti mimi natoka naenda zangu mbio. How? Something cooking. Something was cooked here. So some people somewhere are messing with our minds. But we will show you that this is Kenya. We will show you, by the way. Hamwezi just mess with someone's life like this. Kwani hizi accident zinatoka wapi? Why are you causing this accident? You are the cause of these things. Hakuna ati forward, hakuna kitu kama hiyo. Nakataa. Tangu lini Fred anapanda pikipiki? Ikaanzia lini? Hata pikipiki hakukuwa anapendanga pikipiki. Hakukuwa anapenda pikipiki sana. Na mtu mwingine hapa anaitwa Prince Indah. Watu wako wamekufa. Watu wa Malaika Festival wamekufa.
We ndio unatangaza as a show as usual. Is it even making sense? Is that thing normal? So people must grow up maturity. Hmm? You have to grow up mentally. Hakuna venye unaweza ufiwa na watu wako, watu wa karibu sana, then wewe unatuambia unaenda so show as usual. It's not even adding up. It's not adding up to Wuod Nyandare. Hujafanya kitu poa. So people are accusing you right on a right side. People are not fools. People are accusing you on a right side. Hakuna venye watu wako wanaweza kufa kwa road accident, then utume condolences, then the same same you unasema show as usual. It's hurting. By the way, it's hurting. It's really hurting. So Prince Indah hadi anatublock kwa compensation. Anatublock sisi mafans zake, anatublock kwa compensation because we were right, because we were making sense. Why? Prince Indah, you don't have even advisors. Eh? Hata kama mtu ni mkubwa wako, hata kama mtu ni boss wako, but he's going to mess up, you should tell him that, "Here boss, hapana, tufanye hivi hivi na hivi." You should tell him. Akipenda kukufute kazi, lakini the truth will meant to be. So you are hujafanya kitu poa. Kwenda unatangaza eti unaenda show as usual na watu wako wamekufa kwa road accident, a painful death. Prince Indah, a painful death. Watu wako, watu wa Malaika Festival, watu wa karibu wako wamekufa, wewe unatangaza show as usual. It's not, it's not, it's not. Even to a mad person will tell you that it's not right. Hmm? Even you can even make a deaf person to talk because of what you have done, you have just done or right on your page. It's not adding up, man. You should style up people.